Hii ni Fumo 255 tukikupa dondoo za michezo na burudani, lakini nakusihi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kile kinachoendelea katika trending za michezo na burudani. Kubwa ni kuhusiana na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka hatimaye ameanza mazoezi rasmi katika viunga vya Jangwani, na katika mazoezi ya Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka imeonekana akivutia watu wengi, hasa kocha wake Gamondi, na hivyo katika mazoezi hayo hakuwa peke yake, akiwa na moja kati ya wachezaji ambao wanazungumzwa nao huenda wakatengeneza utatu ulio bora ni Pacome Zouzoua. Katika wachezaji hao wawili ambao wamekutana katika mazoezi walikiamsha kweli kweli, na mazoezi yalifana hasa na watu wakiwa pembeni wakiwaangalia na kuwafuatilia kwa kina bila kupepesa macho, wakiangalia ni kwa kiasi gani wachezaji hao wawili wanavyofanya mazoezi yao na kuvutia na kuwakosha watazamaji waliokuwa wakiwafuatilia muda huo. Kumbuka hawa ni wachezaji wanaoimbwa Pacome na Chama, hapo bado mmoja tu akiwa ni Stephane Aziz Ki. Watatu hawa hakika wanafuatiliwa kwa karibu mno na wengi wakiangalia na kuzungumza katika mitandao ya kijamii. Je, itakuwaje utatu huu na watacheza vipi wachezaji hawa watatu katika kikosi cha kwanza? Lakini nakumbusha tu kwamba kocha Gamondi alisema kwamba hatuangalia majina katika wachezaji hao nani anapaswa kuanza, bali ataangalia performance ya wachezaji hao. Yule atakayeanza ni kutokana na performance yake. Lakini pia kocha Gamondi aliweka wazi kabisa kwamba pia ataangalia na aina ya wachezaji ambao ataenda kukutana nao katika timu pinzani, na hivyo itaamua aanze na wachezaji gani katika kikosi chake kati ya Pacome, Clatous Chama pamoja na Stephane Aziz Ki. Hivi ndivyo wachezaji hao wawili wanavyofanya mazoezi haya hapa Coco Beach jijini Dar es Salaam na kuwavutia mashabiki waliokuwa wakiwafuatilia. Hakika Chama akionekana mwenye furaha kabisa, hana wasiwasi wowote, yuko fiti kalikiti, hana presha wala haofi lolote. Na pole sana kwa mnyama Simba Sports Club, hasa mashabiki wake ambao walikuwa wakimpenda kwa moyo wote, la hatimaye kipenzi chao hakipo tena, kipo upande wa pili. Na zoezi hili ambalo linafanywa hapa la Mwamba wa Lusaka ni kupasha misuli joto na kuamshaamsha tu misuli. Zoezi lenyewe kamili bado pale Avic Town patachimbika watakapokutana hii leo wachezaji wote watatu, Mwamba wa Lusaka, Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki, watakapokutana basi patachimbika katika mazoezi hapa Avic Town. Na muda huu unaweza ukashuhudia tu ni kwa kiasi gani wachezaji hawa wawili wanavyofanya mazoezi yao, huku kocha Gamondi akifuatilia kwa karibu namna mazoezi yanavyoendelea. Na wachezaji hawa wawili wamekuwa ni kivutio kabisa kwa baadhi ya watu wakiwaangalia na kusema hii wanawakumbuka ile utatu wa pale Barcelona. Unapomzungumzia Neymar, unamzungumzia Messi, basi unakumbuka utatu uliokuwepo pale Barcelona. Huu ndio utatu ambao upo ndani ya Young Africans, utatu ambao unatazamwa kwa macho ya karibu na wachambuzi mbalimbali wa soka, watangazaji na wapenzi na wadau wa michezo. Na wewe mtazamaji unaweza ukatupia comment yako hapo ukaeleza ni kwa kiasi gani unautazama na kuutabiria utatu huu ndani ya Young Africans na yapi matunda ya utatu huu. Je, Young Africans watachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ama Young Africans watatinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuvunja mwiko uliowashinda Simba Sports Club kwa takriban miaka minne mitano wakiishia hatua ya robo fainali? Je, Young Africans watachukua back to back kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la shirikisho lile la CRDB Benki? Yote kwa yote yatafahamika baada ya msimu utakapokaribia kuanza. Lakini unautazamaje mchezo wa ngao ya jamii, ngao ya hisani, Simba na Young Africans watakapomenyana katika mchezo huo? Yote kwa yote unaweza ukatupia komenti zako hapo. Hebu tuambie, tupe mtazamo wako kuhusiana na hiki unachokiona hapa kwa wachezaji hawa wanaozungumzwa. Na usisahau Simba wameboresha pakubwa kikosi chao katika kuhakikisha nao wanaondoka na alama tatu katika kila mechi watakazokutana na mshindani wao.